Ndio, ndio, ndio. Napita kama gharika, napita juu ya kichwa chake, napita, sitamwacha hata salama. Napita kama gharika la moto, napita kama gharika la moto, napita, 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 napita. Ripo sikipose yikurubububu yenderebubu. Leo mbeba madhabahu ndio anaitisha kikao, ndio anaitisha vikao, ndio anayechangisha michango. Napita naye, napita naye, napopita naye ndo anakuachilia hivyo. Ndio, ndio, ni wa kwenu ndio anayerusha mishale kwenye nyumba yao. Huyo ndo anapambana na mimi, huyo ndo aliyekaa kwenye yangu mahali hapa, huyo kuhani wa madhabahu ya kwenu leo namshughulikia. Napita kama nilipopita Sodoma na Gomora, napita, sitaacha chochote, napita, sitaacha jiwe, napita juu yake liposaka, napita na kichwa chake liposaka, napita na shingo yake liposaka, napita, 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 napita. Leo anatapika maisha yako, anatapika kibali chako, anatapika macho yako ya ndani, anatapika huduma yako, anaitolea sadaka damu mara kwa mara, ya kwamba mtoto huyu anatusumbua, ya kwamba mambo yetu hayaende. Napita kama radi, napita kwa kuondoa hiyo madhabahu aliyekabidhiwa, aliyekabidhiwa, aliyekabidhiwa kwenye familia, aliyekabidhiwa kwenye ukoo, aliyekabidhiwa maeneo yote. Napita, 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 napita. Ndio, ndio, namalizia, namalizia hapo tu, itakuwa mtu mmoja amefunguliwa. Huyo ndo aliyekufa, huyo ndo anaita mtoto mmoja ametushinda kwenye huu.
Ndio, wewe ametushinda. Nikwambie. Na leo wewe.
Ndio, ndio,
Ametushinda. Sikufichi.
huyo kuhani
Na leo ni bahati mimi leo naingia kwenye fuso kama watoto wangu.
moto unapita.
Naingia
Wewe unamjua,
naitwa Lucas.
wewe unamjua, wewe unamjua. Hapana uchawi unaoruka juu ya hizo.
Ngoja niseme ukweli. Mtoto wangu ni mimi nilimwingiza kwenye fuso. Leo naingia mwenyewe.
Moto,
Huyu mtoto bana.
moto! Mbona miguu yako inaleta vita kule? Mbona naposema napita na gharika la moto, miguu yako inawaka moto kwenye ile ardhi? Wanaanza kukukimbia, wanaanza kuachia vitu vya kwako. Upo sikilipo sikilipo shikilia sikili. Hakuna ufalme wa kifrimaso ambao una uhalali na wewe kama huyu kuhani wa madhabahu ya kwenu asipowaruhusu lipo sikilipo sa. Ndio malaika wanawanyonga, na una malaika wameshasambaa, wamesambaa, wanasambaa, naona wamesambaa, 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 wamesambaa kwenye familia, naona wamesambaa, wamesambaa kwa makuhani waliyekabidhiwa aliposekereposika. Naona malaika wanapita wanawanyonga, naona malaika kuwanyonga, malaika kuwanyonga, malaika kuwanyonga, malaika kuwanyonga, wanapita, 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 wanaachia kila kitu cha kwako, wanaachilia mikono yako, wanaachilia huo mkono, wanaachia mkono, wanaachia mkono, nadai mkono, nadai mkono wake wa kupumzika, mkono wako wa baraka, mkono wako wa baraka, nadai mkono wako wa baraka, nadai, nadai uchumi wako, nadai, nadai kwa makuhani hao, makuhani wa kwenye maboma, makuhani wa poposikiliposa, makuhani wa maboma, makuhani wa maboma, waliyekamata mikono yenu, wa kuipa sadaka miungu ya kwao, kwa kuipa sadaka kwa chakula, kwa kuipa sadaka kwa mavazi, kwa kuipa sadaka kwa maziwa. Haya makuhani wananyonga, rapasaka rapasaya, riposekerebosa, riposekereboboseka, riposekere kaburi. Huo mkono wako ulikuwa umeuficha kwenye makaburi, unatoka kwenye kaburi, huo mkono unatoka, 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 huo mkono wako wa baraka unatoka kwenye makaburi, unatoka, unatoka. Na malaika wameshasambaa kwenye maboma, malaika wa Bwana wanawatoa hiyo mikono, hiyo mikono inatoka. Ndio, ndio malaika pita, ndio malaika pita, ndio malaika pita. Kalisha hapo makaburi, kwenye makaburi lipo.
Uchumi wa mtu unatoka, uchumi wa mtu unatoka, unatoka kwenye makaburi, unatoka kwenye makaburi ya kwenu. Haya, moto unapita, leo ni moto, leo ni moto, leo ni moto, kila mahali moto, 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 moto kutoka mbinguni, moto, moto, moto. Biashara inaachiliwa, wateja wanaachiliwa, kunafunguliwa sasa. Naona mbingu zimefunguka, naona mbingu zimefunguka, naona mbingu za mtu zimefunguka. Rabasaka, rabasaya, ribashanda, rabasaka, ikandoro, baba, baba, baba. Riposaka, ndio huo upoposika. Maisha yake ulifukiwa kwenye makaburi, ulifukiwa kwenye makaburi. Ufunguo wa maisha yako walifunga ukafukiwa. Ndio unanishangaa. Riposeka. Ndio, ndio, ndio. Ufunguo wako anauachilia na maisha yako anafunguka, unafunguka, unafunguka. Hivyo vihunzi walikuwa wamekuwekea, unaruka, unaruka hivyo vihunzi, maana umeshapokea ufunguo wako. Riposekerepoposika. Haya, malaika pita, pita, malaika pita, pita, fungua maisha yao sasa, na kutuma malaika, pita, fungua, pita, fungua, pita, fungua, pita, fungua, pita, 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 pita na ufunguo wa Daudi, pita, fungua sasa maisha, pita, fungua uchumi wa, pita, fungua maisha ya, pita, fungua imani za, pita raposaka, pita rabashanda, pita fuka poposaya, riposaila moko seke reposika. Narudisha mavazi, mavazi, narudisha sasa mavazi, narudisha vazi, narudisha vazi la kimungu, ropoposeke reposika. Haya, napanda poposika riposaya, naanza kukuvika vazi, na kuvika vazi, na kuvika vazi, naanzia kichwani mpaka kwenye unyayo, na kuvika vazi zuri, vazi la Ofiri liposaka raposaka, na kuvika vazi, na kuvika vazi jipya, na kuvika vazi jipya, na kuvika vazi la kukubalika, na kuvika vazi la kuinuliwa, na kuvika vazi la kutoka kimaisha, na kuvika vazi la kuabudu, na kuvika vazi la furaha, na kuvika vazi la amani, na kuvika vazi la amani, na kuvika vazi jipya sawa sawa na Zaburi ya 45, na kuvika vazi limosaya sawa sawa na Zaburi ya 45 ule mstari wa 8 liposaka. Leo na kuvika vazi, na kuvika mikono mipya, na kuvalisha mikono mipya, na kuvika mikono mipya, na kukokoseka na poseka, na kuvalisha, na kuvalisha, na kuvalisha miguu mipya, na kuvalisha kinywa kipya, na kuvalisha macho mapya, na kuvika ufahamu mpya, na kuvika ufahamu mpya, na kuvalisha ufahamu mpya, na kupoposika.